A few moments later.
Umekata matunda yako kwa ajili ya kuyasindika na unakuta hali kama hii imetokea. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Kwenye hii video nitaelezea sababu hii kutokea na ni jinsi gani kama msindikaji unaweza ukazuia. So keep on watching. Hello everyone. Happy New Year 2024. So kwa ambao wamerudi, tumshukuru Mungu tumeweza kuvuka mwaka salama. And if you're new to our channel, please consider subscribing. Channel yetu tunaongelea kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu kitu ambacho tunaita browning na ni jinsi gani wewe kama msindikaji unaweza ukazuia. So wengi wetu tumeshawahi kuchukua matunda tukakatakata matunda kama ma apple, mandizi, ukikatakata ukaziacha katika hali ya hewa ambayo umeacha kwenye sehemu ya wazi, unakuta baada ya dakika chache yale matunda yanachukua rangi fulani hivi kama ya brown, na mara nyingi haiashirii kuwa mvuto, na mara nyingi mtu ukiona ile bidhaa unaona kama bidhaa imekaa kwa muda mrefu. Sasa imagine wewe ni msindikaji, umekata matunda yako, let's say ma apple, unataka sasa kwenda kusindika, either labda ni kwenda kuyakausha na kadhalika. Sasa ukiwa tayari ile hali imetokea, unakuta kwa mtu mteja kununua ile bidhaa anakuwa anaangalia anaona kwamba ile bidhaa haina ubora mzuri. So ni nini chanzo ya hii browning na kama msindikaji ni jinsi gani unaweza kuizuia? So tutadiscuss kwa undani kwenye hii video. Sasa hii hali inatokea kwa sababu gani? So kuna matunda kama ma apple, kuna ndizi, kuna hata viazi, kuna kitu tunaita phenolic compounds ambazo ziko mule ndani, na vile vile haya matunda kuna enzymes ambazo hizi enzymes ndio inasaidia unakuta matunda yanaendelea kuharibika jinsi muda unavyoendelea kukaa. So hizi phenolic compounds pale unapokata lile tunda, let's say umechukua lile apple lako umelikata lile apple in half, so lile apple unakuwa unaliexpose kwenye hali ya hewa. Ukiexpose kwenye ile hali ya hewa, kule ndani ya ile tunda kuna zile nimesema nini, kuna phenols, yani phenolic compounds. Sasa hizi compounds zikireact na ile hewa pamoja na ile enzymes, ndio ile rangi inatengenezeka. So ile rangi ikishatengenezeka, mara nyingi haiwi rangi ambayo ina nini, inamvutia ambaye ni mtu ni mtumiaji. Ndio maana hata mtu akikata matunda akikaa kwa muda mrefu, that's why unakuwa hupendelei, that's why tunapendelea mtu akate pale pale matunda na tule matunda ambayo ni fresh. Though sio matunda yote, ni matunda mahasa hasa kama ndizi, kwenye apple na kadhalika. So if you want to really try it, wewe mwenyewe chukua tu siku apple likate, alafu kaa likate, then kaa kama dakika 5 hivi, unakuta baadaye ile apple imetengeneza kama hali ya nini, ya brown. So ile process yote kiutaalamu zaidi ndio tunaita browning. Sasa ni jinsi gani tunaweza kuizuia, especially kama wewe ni msindikaji, because you want your product iwe na high quality na mvuto ili mteja aweze kuinunua na uweze kufanya biashara. Njia ya kwanza ni kwa kutumia reducing agents. So reducing agents hizi zinaenda kufanya kazi gani? So hizi reducing agents zinaenda kutumia ile oxygen, alafu ile oxygen ikishatumika it means haitokuwa available kwa ajili ya kufanya ile nini, kwa ajili ya kufanya ile browning, kwa sababu nilisema browning kunatakiwa kuna vitu vingi, kuna oxygen, kuna zile enzymes na kuna zile phenolic compounds. So you can only control two, either hizi enzyme au kutoa ile oxygen. So njia ya kwanza ni kutumia hizi reducing agents ambazo ni sulfur dioxide na ascorbic acid. So zile hizi reducing zinaenda kutumia ile oxygen, na ikitumia ile oxygen inakuwa haiwezi kufanya ile nini, kufanya ile brown. Hii sulfur dioxide Huwa mara nyingi inatumika kwenye matunda yaliyokaushwa. So in one way inakuwa kama ni chemical preservative kwenye upande ya vitu vilivyokaushwa, na mara nyingi inakuwa inapigwa katika hali ya mvuke. So inakuwa ile inavyokaushwa ile sulfur dioxide inapigwa, so inakuwa ina hali ya mvuke na ile bidhaa inakuwa ile browning haitokei, na vile vile ina act kama nini, kama preservative. So the same way na hiyo ascorbic acid inatumika hivyo hivyo. Njia ya pili ni kwa kutumia addition of acidulants, yani unatumia acidulants. So acidulants ni nini? Ni bidhaa, yani ni vitu ambavyo vina hali ya acid. So kama citric acid, citric acid ndo nini? Ni ile ndimu yako, ndimu ya unga, au kuna malic acid na kadhalika na kadhalika. So hii acid, kwa sababu ya presence ya hii acid, ile enzyme inakuwa haiwezi kufanya kazi, na mara nyingi unaweka ile acid ili ushushe ile pH ya ile bidhaa kwenye chini ya pH ya 3. Sasa unakuta njia kama hii kama unaweza ukabadilisha ladha ya nini ya bidhaa, kwa sababu inamaanisha unaenda kwenye ladha ambayo inakuwa yenye uchachu uchachu. Njia ya tatu ni unakuwa unapaki bidhaa zako katika hali ya vacuum. So unakuta kama ni una kiwanda kikubwa, unaweza uka afford, unaweza uka create hali ambayo kwamba hamna hewa inayoingia. So it means mfano kama unakata yale matunda yako hatakuwa exposed katika ile hali ya oxygen. So hii mara nyingi I think unatakiwa uwe na mitambo maalum, kwa sababu tukiangalia katika hali yetu ya Kitanzania au ni msindikaji mdogo, unaweza ukakuta huwezi uka afford kuwa na chumba ambacho utoe hali ya hewa na nini. So inawezekana hii kama ukawa ni mtu ambaye uko advanced, unaweza ukaitumia hii teknolojia. Njia ya nne ni kwa kutumia heat treatment. Nimeisema ya mwisho kwa sababu nataka nielezee kwa undani, and it's mainly the most common one ambao wasindikaji wengi huwa wanaitumia. Sasa hii blanching tunasema tunatumia heat treatment kwa sababu hii blanching tunachofanya, tunachukua ile bidhaa, ila ni matunda yetu, tunayachemsha katika nyuzi joto labda 70 mpaka 70 to 80, then tunachemsha kwa sekunde chache, tunaweza kuta sekunde 10, then tunashusha, tunapooza ile bidhaa kwa haraka sana, kwa sababu tunachokitaka, tunataka tu inactivate ile enzyme, yani tunataka tu tuue ile enzyme, alafu hatutaki ile bidhaa ipikike kwa sababu sio dhamira yetu. Tunataka tukisha inactivate ile enzyme, tunakuwa tunapooza ile bidhaa kwa haraka sana ili tuzuie ile bidhaa kupikika. Sasa hii blanching itategemea na vitu tofauti tofauti, yani nyuzi joto ambao utachemsha ile bidhaa yako itategemea na either size ya bidhaa ulivyoikata. Mfano mtu kakata matunda yako kwa njia, yani kwa nyembamba zaidi, utaiweka kwa sekunde chache kuliko kama ungeikata makubwa zaidi. Je, hiyo tunda ni aina gani? Unakuta kila tunda ina temperature yake. Sawa, huwezi mfano labda mamboga mboga ukachukulia sawa na matunda. So kila matunda ina temperature yake. Haya, kingine ni njia gani unatumia? Je, unatumia mvuke au unatumia maji ya moto? So hivi vyote utakuwa unaviangalia wakati una set hiyo nini blanching yako, yani unavyotaka kufanya hiyo kuchemsha kwako. Na ukiachana kwamba hii blanching inaweza ikasaidia kuprevent ile browning, yani inastopisha ile enzyme activity ambayo inaweza kusababisha kufanya ile browning. Blanching yenyewe tunafanya vile vile as a pre-treatment za process zingine. So mfano kama unataka kwenda kukausha au unataka kwenda kufanya canning, huwa mara nyingi tunafanya blanching as a pre-treatment kwa sababu inasaidia, mfano inaweza ikasaidia kupunguza microorganisms ambazo zipo kwenye nini, kwenye ile bidhaa, yani vimelea ambazo zipo kwenye ile bidhaa. So inakuwa kama mfano imagine unakata matunda direct direct unaenda kukausha, so unaweza kukuta kunakuwa kuna labda vimelea. So ukiingiza kwenye ile maji, nini, kwenye maji joto, unakuwa kwanza unastopisha enzyme activity, alafu vile vile unakuwa unaua vile vimelea ambavyo vipo kwenye ile surface ya yale matunda, so unakuwa unapunguza vimelea. Na vile vile ni pre-treatment, mfano kama kwenye bidhaa ambazo hizi zinaenda kwenye makopo, unakuta zinakuwa zinasaidia kwenye ujazo wa makopo. Mfano uchukue tunda kama tunda, ukichukua tunda kama tunda ukilijaza, Unakuta linachukua nafasi, yani kunakuwa kuna nafasi zinabaki baki, ila ukifanya ile blanching ile tunda linakuwa kama linalegea fulani, so inakuwa ni rahisi kama wewe ni msindikaji ukaweza kujaza ile tunda kwenye yale makopo na nafasi ikatumika vizuri. Just try it, wewe chukua tunda ambalo lipo halijafanyiwa processing yoyote ukalieka kwenye makopo na tunda ambalo unakuta limechemshwa kidogo, yani limechemshwa, liko bado limepika, yani halijaenda kupika, lakini limechemshwa kidogo, unakuta kwenye lile makopo kama ni msindikaji linaweza likaingia vizuri na ukaingiza product nyingi kuliko ile ambayo inakuwa ni nini, inakuwa haijachemshwa hata kidogo. So that's why tunasema blanching vile vile inatumika as a pre-treatment katika process tofauti tofauti, kwamba inaenda kuua vimelea na inasaidia hata kwenye kujaza bidhaa kwenye makopo. That is why mara nyingi utakuta katika process nyingi za bidhaa tofauti tofauti unakuta hii blanching inafanyika. So hata sisi mfano kwenye kutengeneza nini maziwa yetu ya soya, hii process huwa tunaitumia kwa sababu tunataka kwanza tunataka tuyachemshe yale maharage kidogo ili kuweza kuua yale bakteria na vyovyote nini vimelea vyovyote ambavyo vipo, na vile vile kuna texture, yani kuna enzymes au ladha fulani ile ya soya ambayo sisi tunapenda tuiondoe. So that is why tunataka kuiondoa ili mtumiaji akiitumia apate yale manufaa, lakini kuna ile kaladha fulani hivi cha soya. That is why ukitumia bidhaa zetu watu wengi huwa wanaziconfuse, wanasema why ni kwa nini tu, yani why ni kwa nini bidhaa zenu kama zinaenda kwenye, lakini ni kwa sababu tunakuwa tunafanya hii process. That is why ile ladha ya soya inakuwa inaondoa, tunaiondoa kwa kiasi fulani, kwa sababu tuna enzymes tunaziactivate. So inategemea. So blanching is very important. Sasa kutokana na matunda, bidhaa utakayoifanya, yani mfano kama mimi natumia soya ni tofauti tukienda kwenye upande wa matunda, size unaotumia, muda utakaotumia. Mfano kama matunda ukakaa kwa muda mrefu, dakika 10, ndugu yangu, utapata urojo, sio huto blanch, yani pale utakuwa tayari umepika. So depending na tunda, technique utakaotumia, timing, temperature itakuwa tofauti tofauti na njia utakaotumia tofauti tofauti. So unaweza ukatumia steam kwenye blanch, unaweza ukatumia steam au ukatumia maji ya moto. So kama wewe ni mtu ambaye ni kampuni kubwa, mara nyingi nyie, kwa mtu ambaye ana mitambo maalum anaweza akatumia steam, yani mvuke. Lakini hii hot water hata kimajumbani zaidi unaweza ukatumia. Inamaanisha utachemsha maji yako. Ukichemsha maji yako utaangalia ni nyuzi joto gani utaiweka, then utaweka yale matunda yako. Na kingine, it's very very important, that's why msema unacheza pale na unatakiwa ujue bidhaa yako ni nini na size utakayokata, kwa sababu let's say umeweka, kumbuka, let's say wewe unasema bwana, mimi na blanch katika nyuzi joto 70, lakini ukiweka katika nyuzi joto 70, umeweka maji yako yamefika nyuzi joto 70, ukiweka matunda lazima ile temperature ishuke, kwa sababu umeweka kitu cha baridi kwenye kitu cha moto. So lazima ujue ni temperature gani nianze, ili nikiweka ile matunda, yale matunda yanarudi katika ile ile nyuzi joto ambayo mimi naitaka. So let's say mimi nataka kublanch katika temperature ya 60. Of course sitoweka bidhaa pale pale katika 60, kwa sababu nikiweka kwenye 60 lazima ile temperature ishuke. Ile temperature ikishuka ili mpaka pale, yani ikishuka labda umeweka 60, ikishuka kwenye 50, ile the fact kwamba utasubiria mpaka ile temperature ipande juu ifike 60, kwanza kinachotokea ni kwamba unaenda kuipika ile bidhaa ambacho hatukitaki. Na kingine, sometimes unaweza ukafanya ile browning itokee, kwa sababu kuna some enzymes kama katika nyuzi joto ya chini, badala ya kuzi inactivate, yani kuziua, unakuta una accelerate ile function yake, yani unaweza ukazifanya zile enzyme ndo zifanye sasa kazi vizuri. So ni very very muhimu sana, kwa sababu ukifanya blanching katika temperature ndogo sana, unaweza uka activate zile enzymes zikafanya ile kazi ambacho wewe hukitaki kama msindikaji. Na saa ingine ukaweka nyuzi joto kubwa sana uka over blanch, unaweza kukuta ukapoteza kwanza virutubisho, ladha ikabadilika, rangi ikabadilika, alafu unaweza kukuta ukapata kitu ambacho wewe kama msindikaji usikipende. Imagine unaenda kukausha ukapata badala uka over blanch, unaweza yani ukaacha yale Manini matunda yaende kwenye kupikika. So it means utapata kitu ambacho ni kama urojorojo ambacho sio vizuri kama wewe ni nini msindikaji, inaweza ikawa pale unaweza usiweze tena kuyakausha na ukapata quality ambayo wewe unayoitaka. So it's very important kuzingatia hivi vitu. In future I'll try my best nije na kama program ambayo tutaweza kufundishana directly, like let's say tunda hili unafanyaje, tunda hili unafanyaje, katika case hii unafanyaje. So leo nimetry kuelezea in general kuhusu hii blanching. So vile vile hii blanching inaweza ikasaidia kwenye kuretain rangi fulani hivi. Unakuta let's say wewe ni msindikaji unataka ukapate karangi fulani cha matunda yako, so unaweza uka blanch and then uka cool ile product moja kwa moja, so ile rangi inakuwa inabaki katika rangi fulani. Na kumalizia, that is all about browning na jinsi gani kama msindikaji unaweza ukazuia. So kutokana na techniques tofauti tofauti, unaweza ukasema bwana, mi nitumie sulfur dioxide au nitumie citric acid au nifanye blanching. So wewe kutokana na end result, so let's say unatengeneza kitu ambacho unaenda kukausha, lakini unataka tunda lako ukilikausha liwe na ladha ya uchachu. Kama msindikaji nitasema let me go with citric acid kwa sababu mwisho wa siku ninataka ile hali itokee. Lakini kama wewe hutaki bidhaa yako iwe kwenye uchachu, kama msindikaji usitumie citric acid. Now let's say you're going for organic au kitu ambacho ni natural natural. Mtu mwingine ukisema unatumia sulfur dioxide kama mteja anaweza akakimbia bidhaa yako. So wewe msindikaji unatakiwa udecide ni njia gani ni nzuri kwangu. Sasa ukienda kwenye blanching, of course ni njia ni nzuri sometimes, lakini unaweza ukakuta virutubisho kidogo vikapotea, au unaweza ukarisk kama kupika bidhaa kuliko yani ukaweza usiweze kucontrol ule muda, ukashtukizia umepika bidhaa kuliko yani ume over blanch, so ile bidhaa yako ikaharibika. So wewe msindikaji unatakiwa ujue kwamba ni njia gani, kwa sababu matunda tofauti tofauti, njia moja inaweza ikafanya kazi na njia nyingine isifanye kazi. So try kucheza na hizi njia. I'll try to explain kama nilivyosema mbeleni jinsi ya kuzitumia hizi njia tofauti tofauti na practical examples. So leo nimalizie hapo. And as always, usisahau kupitia katika page yetu ya Nebiha Food Products. Inshallah mwaka huu tutakuwa na bidhaa tofauti tofauti, so stay tuned ili uweze ukajua uwe up to date ni bidhaa gani ambazo tutaziingiza sokoni. Usisahau kusubscribe to our YouTube channel. Please like, share and sub and comment kwenye video zetu tupate maoni yenu jinsi ya kuendesha hii channel. Labda unaweza ukaturekomendia, jamani, tunaomba tuone hiki na tuone hiki au fanya hivi, usituwekee content hii. Na usisahau ku follow our Instagram page NEBIHA Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So as of today, bye, see you next time.